Utaniruhusu kwanza, ningependa uniruhusu nirudi, alafu nikisharudi ndio nitajua.
Lakini unaona, unautazama, unadhani kuna tatizo gani katika muziki sasa hivi?
No, changamoto ziko kila sehemu. Unajua mtu anavyokosea, mimi sikubaliani nayo kuwa ameshindwa. Tuna changamoto, tuna challenges, umeelewa eh? Mimi nadhani tusichukulie vitu negative, tuchukue vitu on a positive side. Mtu anavyoshindwa tunawezaje kumsaidia aweze? Lakini ukimrule mtu kuwa ameshindwa wakati anakutana na changamoto, sidhani kama tunaweza kujenga.
Swala la discipline, maadili pamoja na kuvimba kichwa kwa wanamuziki wa sasa unalionaje?
Unajua tumekulia katika mazingira tofauti, kila mtu ana jinsi anavyoweza kujiweka mbele ya watu. Mtu anaweza ngaa ana discipline lakini akakereka kwa sababu anadili na mlevi. Kwa sababu ma DJ mimi sizungumziwa kwenye redio tu au kwenye TV, nazungumzia wengine kwenye club. Naweza kawa na discipline lakini sipendi pombe, sipendi sigara.
Ushindani wa fulani na fulani au kimakundi au timu katika muziki sasa hivi unadhani unatusogeza?
Ndio natakiwa uwepo ushindani. Mimi usiponishinda sitajipanga nikushinde wewe. Lakini sasa sisi tunakosea ushindani, tunaweka kwenye upinzani. Haitakiwi tupingane, inatakiwa tushindane. Lakini misingi ya kushindana tunaiondoa, tunaweka kwenye misingi ya kupingana. Zamani tulikuwa tunaenda kuangalia mpira, tunasema leo nani atashinda. Leo hii unaambia leo mtakoma. Unaona mindset zetu zilivyo. Na hii iko nje ya mziki. Yaani sio ndani ya mziki tu, nje ya mziki, kwenye hata timu tunazozishabikia za nje. Kwa mfano mimi ni mpenzi wa Chelsea kwa timu za Uingereza. Napata tabu sana timu yangu inavyofungwa. Lakini mimi siko tayari kumwambia mtu wa Manchester United down, kwa sababu mimi na mdogo wangu ambaye kiumri nikianza kumshambulia hivyo, yeye anakuwa kuna conflict of interest. Anasema huyu ni kaka, mimi sitaweza kumshambulia hivyo. Lakini kiuhalali, kwa nini hatujadili michezo? Tunapigizana kelele na michezo. Kwa nini hatu appreciate kwa ni DJ mzuri na atajengeka vipi? Tumpigie makelele. Wakati wa kumpigia makelele sisi tuna reverse, tunamzomea. Unanielewa nazungumza nini? Changamoto zipo, tunakutana na vitu ambavyo hatuviwezi. Ili tuviweze, lazima tujaribu, tushindwe, tujaribu, tuweze. Au tujaribu, tuweze, tushindwe, tuweze.
Asante sana.
Siku lazima tuweze.
Asante sana.